Kwa mara ya pili, kilichowaleta ni nini na msukumo umetoka wapi?
Kilichotuleta ni nguvu kubwa ya mpira wa miguu, the power of football. Imeunganisha mashabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii, wakijadili michezo, wakinyukana kwa hoja, wakitaniana kiasi, nafikiri kwa sababu ni watani wa jadi, lakini pia wanasaidiana katika mambo mbalimbali ya kijamii. Pale palipo na matatizo, mmoja akikumbwa na hili, wananyanyuana kwa umoja. Na nguvu kubwa ya kuja hapa ni kwa sababu sisi wafanyakazi kwenye mpira wa miguu na maisha ya mpira wa miguu yanataka tuwe wamoja. Mtu kama mimi ambaye natangaza mpira, nafanya kazi kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya Watanzania. Walivyonialika hapa nikasema acha nije nijumuike nao kwa sababu ni Simba na Yanga, timu mbili zenye nguvu kubwa, na nimefurahi, imekuwa ni hafla nzuri. Tumekula, tumefurahi, watu wamefurahi kutuona, nimefurahi kuwaona wadau, kwa sababu ni ngumu sana kuonana wakati mwingine kwa sababu ya majukumu. Hata ukienda mpirani, uko kwenye chumba chako, uko kwenye eneo lako ambalo mashabiki hawezi kufika wakati mwingine, lakini ukija kama hapo unakutana na watu ana kwa ana, mnazungumza, mnabadilishana mawazo, inakuwa ni jambo ambalo linaleta umoja, lakini pia linatupa nguvu ya kufanya kazi ambayo nafikiri Mungu ametujalia tuifanye.
Cha mashabiki wamekugaia kuku kama zawadi uwanja wa Taifa kwa Mkapa pale.
Kwanza hapa kitu cha pekee ni kuwakuta mashabiki wa Simba na Yanga wako pamoja. Ni kitu ambacho hakitokei, unajua. Tumezoea toka miaka hiyo wanakuwa kama wana upinzani mkubwa, wanachaniana jezi uwanjani, lakini kama maisha yamebadilika na watu wamekuwa ni waungwana, wamekuwa wamoja, wanakaa pamoja, wanaenjoy, na mtu anajitambulisha, mimi mwananchi, mimi mnyama, wanacheka, wanafurahi. Ni kitu ambacho mimi nakichukulia katika ukubwa sana na ni kitu cha thamani. Lakini kitu cha pekee pia kuna tuzo mbalimbali. Sijui kuna mtu yuko online muda mwingi kuna mtu anachangia sana, anahamasisha. Ni vitu ambavyo vinahamasisha hata wao wenyewe kuwa pamoja zaidi. Mimi nimejifunza kitu. Na mimi kwenye magrupu yangu ambayo nayo nitatengeneza tuzo muda si mrefu, kwa sababu nimeiga kwa mashabiki. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo nimefurahisha sana kwangu mimi.
Brother Pascal, tuongeze hapa kabla DJ wa zamani.
DJ wa zamani huyu bwana, ngoja ngoja kwanza.
Kama zawadi.
Huyu bwana kabla hujamuhoji, huyu bwana ni DJ. Kazi yake kupiga muziki, kapiga muziki na amehamasisha matamasha sijui ya nini nini hayo.
Kapiga sana Arusha kule.
Mengi sana, mengi mno.
Kwa hiyo ni mtu mashuhuri kidogo na ni mbabaishaji kidogo. Kuwa naye makini.
Hiyo sifa ya mwisho sio ya kwangu hiyo.
Swali moja tu.
Na
Kipi ambacho umekiona cha tofauti, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga kuwakuta wakisherekea, wakiandaa sherehe, wakikaa kwa pamoja ni nadra katika mpira wetu wa Tanzania?
unajua si mara nyingi sana unaweza kukuta grupu la mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa kwenye kundi moja. Yaani kundi moja la mashabiki wa Simba na Yanga wakishirikiana katika mambo mengi ya furaha pamoja na huzuni, kwa yani kwenye misiba, kwenye harusi wanachangiana. Huu ni utamaduni ambao kwa kweli ulikuwepo miaka ya nyuma sana, miaka ya 70 kuja 80, kwamba akifariki mtu wa Yanga anazikwa na wa Simba, akifariki wa Simba inakuwa pia kinyume chake, watu wa Yanga ndo wanabeba msiba unakuwa kwao. Lakini kuanzia miaka 2010 kuja juu kuna ugeni mkubwa sana mpaka sasa hivi wa mashabiki. Yaani mpira wa Tanzania umepata mashabiki wapya ambao kwa bahati mbaya sana wengi hawaelewi sana ushabiki wa Simba na Yanga ama ule utaratibu ama upinzani ukoje haswa. Wengi wamechukulia kama ni uadui. Kwa hiyo imepelekea vitendo vingi sana tumevishuhudia ambavyo si vya kiungwana. Kwa hiyo linapotokea grupu kama hili na linaelimisha, na tumewasikia hapo akisema kwamba wanavyokataza kuitana majina mabaya, utani usiovuka mipaka na nini. Kwa kweli hili limekuwa ni jambo kubwa na lizuri zuri sana. Lakini pia kuandaa event kama hii, kujumuika pamoja, kupeana zawadi. Wao walikuwepo hapa wakati wanatoa zawadi. Wakati wanatoa zawadi, akitajwa mshindi wa shindano lolote hawasemi ni wa timu gani. Yeye kashinda kwa sababu ya sifa zilizowekwa kwamba huyu anachati sana, amepewa kwa kuchati sana, si kwa sababu anachati sana wa Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamefanya kitu kizuri sana na tumejifunza vitu vingi, na mimi niwapongeze na niwaombe waendelee kutoa elimu hii pia kwa mashabiki wengine ambao kwa kweli kwenye mitandao sasa hivi utani wa Simba na Yanga si mzuri. Picha zinazowekwa, vibonzo vinavyowekwa. Bahati mbaya sana mashabiki wengine unakuta wanajua graphics hizi na nini, ma Photoshop haya, unakuta wanatengeneza vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine mpaka unashangaa ni mtu mzima kweli ameposti kitu kama hiki. Nadhani hao wakitoa elimu kwa mashabiki wengine wa Simba na Yanga ambao kwa kweli mitandaoni wanaeneza vitu ambavyo si sawa, kwenye magrupu wanatuma vitu ambavyo saa nyingine ni too personal kwa mtu binafsi, maisha ya mtu, waache na nini. Hao wanaweza kawa ni mabalozi wazuri wa kuelimisha ushabiki wa Simba na Yanga, namna ambavyo unaweza kuwa mzuri na watu wakashirikiana kwenye maisha ya kawaida nje ya dakika 90.
Asante.